I know that you love me. Sing.
I know you love me.
Come on now. I know that you care.
Naomba fungua kitabu cha Mwanzo sura 29 mstari wa kwanza. Mwanzo 29 mstari wa kwanza, Baraka. Alafu mwingine afungue Mathayo 28 mstari wa pili. Mathayo sura 28 mstari wa pili.
Kisha Yakobo akashika njia yake akafika nchi ya wana wa Mashariki. Naye akaangalia, na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunyweshea makundi, na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima. Makundi yote hukusanyika huko, watu wakaviringisha hilo jiwe katika kinywa cha kisima, wakawanywesha kondoo, na kulirudisha jiwe juu ya kinywa cha kisima mahali pake. Yakobo akawauliza, ndugu zangu, watu wapi ninyi? Wakasema, tu wa Harani sisi. Akawauliza, je, mnamjua Labani mwana wa Nahori? Wakasema, tunamjua. Akawauliza, je, hamjambo? Je, hajambo? Wakasema, hajambo. Tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo. Akasema, tazama, ukali mchana bado, wala sio wakati wa kukusanya wanyama. Wanywesheni kondoo kuwalisha. Wakasema, hatuwezi hata yakusanyike makundi yote, watu wakaviringishe jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tutakaponywesha kondoo.
Hatuwezi mpaka watu wawe wengi tulivingirishe jiwe kwenye kisima, hapo ndipo tutakaponywesha kondoo. Asante. Nenda Mathayo 28 mstari wa 2.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Yohana 11:38.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake,
Hali akiugua tena nafsini mwake,
akafika kwenye kaburi,
akafika mahali kwenye kaburi,
nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
nalo lilikuwa ni pango.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Nataka umwangalie mwenzako. Hakuna ufufuo kama kuna jiwe. Narudia, hakuna ufufuo kama kuna jiwe. Hakuna kunywa maji kwenye kisima kama jiwe lipo. Jiwe linapoondoka ndipo unaweza ukanywa maji. Raheli anakuja na kondoo, hawezi kufanya lolote kwa sababu ndani ya kisima lipo jiwe. Jiwe lilikuwepo, inabidi watu wakae katika kisima, wakusanyike, makundi yawe mengi, wasaidiane ili waliondoe lile jiwe. Kwa hiyo hakuna kupenya katika maisha kama yapo mawe yaliyopo. Naomba uendelee mstari ule katika Mwanzo ulipoachia, uendelee mbele kidogo, nijumlishe na kitu fulani.
Mstari wa 9. Hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Labani ndugu wa mamaye, na kondoo za Labani ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kuliviringisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akawanywesha kondoo za Labani ndugu wa mamaye.
Akaliviringisha lile jiwe litoke kwenye kisima, na baada ya kuliondoa jiwe kwenye kisima likatoka, ndipo Raheli akachukua wale wanyama akaenda kuwanywesha maji. Kuna watu mnaomba lakini mawe yako mbele yenu. Sasa jioni ya leo nataka nilete mafunuo haya ya kwamba maombi hayaombwi jiwe likiwepo. Cha kwanza lazima jiwe liondoke ndipo uweze kuomba. Na jiwe linapoondoka hapo ndipo unaweza ukaomba. Natambua kabisa katika maisha kuna watu mawe yameshaondoka, wamebaki katika hatua chache za maombi ya Mungu atimize mambo katika maisha yao, lakini walikuwa na mawe mazito yanayopinga mambo katika maisha. Biblia inasema Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro, alichodai cha kwanza hakwenda kufufua, alisema liondoe jiwe. Nami najua katika maisha yapo mawe ambayo hayawezi hata siku moja yakaleta neema kwenye maisha yako. Ndio maana tunapomaliza jioni ya leo lazima tutake mawe yote yakaondoke. Pakiwa na jiwe, hata ukiomba kwa namna yoyote ile huwezi kusikiwa. Na ndio maana watu wameomba miaka nenda miaka rudi. Lazima namba moja uliondoe jiwe kwanza. Jiwe linapoondoka ndipo ufufuo unafuata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jioni ya leo nataka nilete jiwe linaloitwa umauti ili tuweze kuliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mawe yote haya ambayo tumeyasoma, Biblia inasema yalipoondoka ndipo uzima ulikuja. Katika taifa la Tanzania tunahitaji uamsho. Mawe yasipoondoka hatuwezi tukapata uamsho. Lazima kwanza tuyaondoe mawe, na mawe hayaondolewi na watu walio dhaifu. Mawe yanaondolewa na watu walio na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye ndani ya shimo haondoi yeye jiwe. Jiwe linaondolewa na aliye na nguvu katika kisima kile cha maji. Kwa jioni ya leo ninapotaka kumaliza semina hii, nataka niseme hivi. Nataka tuondoe mawe ya umauti. Sema umauti. Umauti umegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza Ya umauti ni umauti wa vitu vya rohoni. Huu ni mbaya. Sehemu ya kwanza ni umauti wa vitu vya rohoni, vitu vya rohoni. Lakini sehemu ya pili ni umauti wa vitu vya mwilini. Kuna umauti wa vitu vya rohoni na tena kuna umauti wa vitu vya mwilini. Hivi vitu vya rohoni unaweza ukawa uko navyo lakini vikauawa, vikafa kabisa. Unakuta ulikuwa ni mtu wa kuomba, lakini ukijaribu kwa namna yote ile unakuta kile kitu kimekufa. Hata ukijaribu kuomba unakuta unasema maneno lakini unajua haya si maombi. Kwa upo umauti wa vitu vya rohoni. Maana ya vitu vya rohoni ni nini? Ni vitu visivyoonekana. Umauti wa vitu visivyoonekana. Na vitu visivyoonekana ndivyo vingi zaidi ya vile vinavyoonekana. Kwa umauti wa vitu vya rohoni unaweza ukampata mtu. Mtu anakuwa ndoto zake haziendi, mipango yake haiendi, anasikia kufanya mambo fulani hawezi kuyafanya. Alikuwa ana juhudi katika jambo lakini akijaribu hawezi kufanya, ameshindwa kabisa. Alikuwa ni mtu anaweza kushuhudia lakini hawezi kushuhudia. Alikuwa ni mtu mhubiri mkubwa lakini anashindwa kufanya chochote, ameuawa rohoni. Katika kitabu cha Ufunuo anasema ukayaimarishe yale mambo yaliyosalia, yale yanayotaka kufa, uyaimarishe yainuke, yasife tena. Maana kuna watu wanaweza wakaua vitu vya rohoni. Vitu vya rohoni mtu huwekewa na Mungu ndani ya maisha yake, hajiwekei mwenyewe. Kila mtu aliyekaa hapa ana vitu vya rohoni vya ajabu, vitu visivyokuwa vya kawaida. Unaweza ukakaona kasichana kadogo kamekaa mahali ni kembamba, lakini ndani yake kana vitu vya ajabu, vitu vya rohoni huwekwa na Bwana. Sasa shetani namba moja huogopa vitu vya rohoni, anatishwa na vitu vya rohoni na analeta umauti katika vile vitu vya rohoni. Unapotaka kufanya kitu wala huwezi kufanikiwa, maana hivi vitu vimekufa. Ukitaka kutembea katika maono ulionayo unashindwa, maana hivi vitu vimeuawa, vitu vya rohoni. Lakini namwamini Bwana jioni ya leo, yeye aliyeviumba anaweza kuliondoa hilo jiwe, vitu hivyo vikaamka tena, kiriba kipya kikafufuka katika maisha yako. Tunapomaliza kongamano hili, yeye Simba wa kabila la Yuda ashuke, avikamate vile vitu, asukume jiwe viweze kuamka. Kama unaamini sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Umauti wa vitu vya rohoni. Nimewaona watu wenye huduma wakipigwa umauti huu, anajikuta ameisha, hana chochote tena, na mashetani yanapenda sana kuua hivi vitu vya rohoni. Mara nyingi ya ni mtu mwenye uzima huu wa rohoni anataka afe, afe katika roho. Unabaki ikabodi, umekufa. Ukisema neno la Bwana halitoki na pumzi ya Bwana, maana roho yako imeuawa, umegandamizwa, wamekuminya, hakuna matunda ndani yako. Lakini nisikilize, Yesu Kristo alijua haya. Maandiko yanasema akatangulia kufa ili ateke mateka juu ya vitu vyote vilivyo rohoni, ili amke na uzima wa ajabu. Kwa jioni hii ya leo nataka nivitamkie vitu hivyo katika jina la Bwana wa majeshi, lazima viamke. Kama unaamini sema amen. Mwonge mwenzako kapepsi, mwambie lazima vitu vya rohoni vinakwenda kuamka. Ana vitu vya rohoni si vya kawaida. Sisi kujivuna kwetu ni vitu vya rohoni, sio vitu vya mwilini. Na hata nikimalizia kuhubiria hapa nikaacha ule umauti mwingine, naona hii inanitosha. Vitu vya rohoni ndiyo silaha ya uzima iliyo ndani yetu. Vikiwa huko ndani, hatubabaiki wala hatutatishwa. Vitu vya rohoni sio vitu vya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Ni uzima usioisha. Ukimalizwa na vitu vya rohoni, wewe huna faida. Nataka leo katika jina la Yesu ukumbatie tena vitu vyako vya rohoni, uvishike tena vitu vyako vya rohoni, vile vilivyouawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana aliweka hazina ndani.
Viamke kwa jina la Yesu. Jiwe hilo liondoke kwa jina la Yesu. Yeye anayetaka kuiba maono yetu ya Lifting Up Church ya urejesho, ufufuo na uamsho, anataka kuiba vitu vyetu vya rohoni Bwana alivyotupatia, nimekataa kwa jina la Yesu. Hatachukua vitu hivi, lazima vitaonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Vitu vya rohoni ni hazina. Jamaa mmoja anaitwa Elisha. Elisha akaenda Gilgal. Alipofika akakaa akajifungia mahali, akaona jeshi kubwa limejaa nje ya nyumba, watu wamekusanyika. Mchukua silaha yake akalia akisema, Bwana wangu, wamejaa watu huko nje, sisi tunakwenda kufa leo, tunakwenda kuangamia. Lakini Elisha alikuwa na vitu vya rohoni, alikuwa na macho ya rohoni. Nisikilize, unahitaji macho ya rohoni, huhitaji macho ya mwilini, unahitaji uzima wa rohoni. Elisha alikuwa na macho ya rohoni, alipoangalia akaona ni kweli jeshi la maadui limejaa, lakini macho yake ya rohoni yalikuwa yanaona. Nisikilize, aliye na vitu vya rohoni hatishwi na vitu vya mwilini, hata vya mwilini visipoenda anaamini vya rohoni. Maandiko yanasema Elisha alipoangalia akamwambia yule kijana, sikiliza, wewe huoni, mimi naona zaidi ya hao. Walio upande wetu ni wengi mno. Na waona katika roho, walio upande wetu ni wengi mno. Nataka niwaambie mafrimasoni wa Arusha, wao wako mwilini hawajui, walio upande wa Lifting Up Church ni wengi mno, ni wengi mno. Natangaza kwa jina la Yesu, maono ya urejesho, maono ya ufufuo, maono ya uamsho yana mwenyewe aliyeanzisha, maana walio upande wetu ni wengi mno zaidi ya walio upande wetu, zaidi ya upande wa maadui zetu. Ndipo akamkamata kijana yule, akamwambia, tatizo lako, una vitu vya mwilini, vya rohoni vimekufa. Nataka sasa na upokee vitu vya rohoni vilivyokufa. Kijana yule akatikiswa, akatikisika, akaingiwa na vitu vya rohoni, macho yake yakaona tofauti. Nataka leo macho yako yaone tofauti. Acha kuona njaa, ona chakula. Acha kuona magonjwa, ona uzima. Akaangalia, akashangaa, akasema, Bwana wangu, naona mambo ya ajabu, naona jeshi la wapanda farasi, vilima vimejaa magari, magari ya moto, naona farasi. Akashangaa. Nataka leo macho yako rohoni yafufuke, vitu vyako vya rohoni viamke. Usitishwe na mtu, ujae uwepo wa Bwana, ujae nguvu za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema amen. Niseme nisiseme? Nikanyage nisikanyage? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanasema kanyaga? Kanyaga! Kanyaga! Lazima tukanyage mawe jioni hii ya leo. Lazima uondoe jiwe lililo mbele yako. Nasikia uwepo wa Bwana, vitu vya rohoni vinakwenda kuamka. Na waona wenye nguvu wakipambana. Jina la Bwana. Vipo vitu vya rohoni, shetani mjanja anaviua hivyo, ndivyo anavyong'ang'ana navyo, anaua, hataki kabisa viamke. Na ndio maana kanisa limebaki chini, karama na vipawa vimekufa, hakuna ishara, hakuna miujiza, hakuna nguvu za Bwana, hakuna uponyaji, hakuna nini. Mimi nimekata rufaa kwa Yesu, nimekata rufaa kwa Bwana. Mimi ninaamini mambo haya yanakwenda kuamka sasa. Nasikia utungu ndani yangu kama mwanamke anayetaka kujifungua. Nataka nijifungue vitu vya rohoni jioni ya leo, ili uamsho utokee katika maisha yako. Kila mtu leo ambaye ana vitu vya rohoni ambavyo vimeuawa, nataka viamke katika jina la Yesu Kristo. Nataka viamke kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nini? Yupo anayeviamsha, yupo anayeviamsha, tunaye anayeviamsha. Huyu si wa kawaida, yupo anayeviamsha. Maandiko yananena, yeye alipoingia kaburini, miamba ya makaburi ya watakatifu waliokufa zamani yakafunuka, miamba ya makaburi yakafunuka.
Yerusalemu. Yosefu pale katika mlima wa Mizeituni kuna mlima, sio mlima mkubwa, ni mlima mdogo wa kawaida unaotaka kulingana na mlima Kiutumu, sema ni mpana kwa kule juu. Kuna makaburi ya Wayahudi maelfu yako pale. Kwa nini wamezikwa pale? Walisoma maandiko wakaambiwa, wakati Yesu atakapokuja kuingia hekaluni kwa mara ya pili, atashuka katika mlima wa Mizeituni aende aingie hekaluni, na atakaposhuka, wanaamini atakapokanyaga watafufuka. Kwa Wayahudi wote duniani wananunua ardhi ile ili wazikwe pale, na makaburi yale sio makubwa kama huku kwetu, unapata kaspace kadogo kakupata alama yako, jina lako liandikwe pale, maana wanajua siku moja lile lango la dhahabu likifunguliwa, mfalme akishuka kutoka mlima wa Mizeituni akipita, wataamka. Wao wanamsubiri huyo ajaye, sisi tunaye leo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako, mimi ninaye leo. Sema mimi ninaye leo. Kama Wayahudi ni haki yao wasubiri hivyo, lakini sisi tunaye leo ambaye miamba imepasuka. Nina habari mbaya kwa mafrimaso waliochukua karama na vipawa vyetu. Nina habari ya wale waliozika nyota yako, nyota ya vipawa vyako, vitu vya rohoni visivyoonekana. Leo nitatamka kwa jina la Bwana, ni siku ya ufufuo, ni siku ya uamsho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unaamini, nyosha miguu yako juu namna hii. Haleluya. Nyosha miguu yako namna hii, izungushe. Sema lazima jiwe liondoke leo, lazima jiwe liondoke leo. Mwambie mwenzako lazima jiwe liondoke leo. Kuanzia leo ninaamka, sitakuja kanisani kwa mazoea, sitakuja kanisani kutimiza wajibu. Nitaungana na Daudi aliyesema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nitaamka leo, karama zangu zinaamka, vipawa vyangu vinaamka, vipaji vyangu vinaamka, baraka zangu zinaamka, uzao wangu unaamka, uchumi wangu unaamka. Lazima shetani unipishe. Mwambie huyo pepo, ondoka, nataka kuamka, nataka kubadilika, nataka nitembee. Sikiliza, nataka utembee kama mwana wa Mungu aliye hai. Nataka utembee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Okay, mimi sichezewi na shetani. Okay, mimi sichezewi na mganga wa kienyeji. Okay, mimi ni jasiri katika Bwana. Hakuna anayeweza kuninyamazisha. Hata Arusha nzima ingesimama iseme hakuna ufufuo, uamsho na urejesho. Hapana, nina macho ya rohoni, naona zaidi ya wao wanavyoona. Na wewe leo macho yako yaone, ona mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kuona shida kwenye ndoa yako leo. Afadhali tu niende kwetu, ngoja tu niachike, mimi sitaweza kuishi na mwanaume huyu. Nisikilize, ona mbali zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asubuhi nimesema jamaa kadogo kafupi kaliachiwa msalaba mzito, lakini kalienda na msalaba ule kakavika mpaka ng'ambo. Watu madhubuti hufanya mambo madhubuti, sio watu legelege, ni watu wanataka kufanya vitu. Nami mara zote ninavyoona mapito na hila za kuzimu, najua ninakwenda mahali. Ndio maana ninaamini ya kwamba katika madhabahu hii Yesu anakwenda kujitukuza, Yesu anakwenda kuinuliwa. Nyakati za ufufuo zinakwenda kutokea. Naona vitu visivyo kawaida. Siku moja nikasema, Musa hakusoma popote kwamba kuna mwanadamu aliyeweza kupiga maji na fimbo yakagawanyika. Hakusoma popote. Eliya Mtishbi hakusoma popote ya kwamba kuna mtu aliwahi kusema Yafunguke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima vipawa vionekane. Nimechoshwa na mafrimaso, wachungaji waliopewa hirizi la kudanganya watu, wanapuliza watu waanguke, lakini matatizo yao yanabaki pale pale. Katika Laki anasema ukuja wakati watajulikana wanaomtumikia Mungu kweli na wasiomtumikia Mungu kweli. Nami nimejisajili kwa wanaomtumikia Mungu kweli. Nataka kweli ya Kristo ndio ionekane. Sema amen. Sema tena amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka Mungu afanye mambo. Nataka Yesu athibitike kwamba yeye ni Bwana, vitu vigeuke. Nina ndoto za uamsho wa ajabu ambao utaanza na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Lift him up church. Maono yetu ni haya, ainuliwe Yesu juu, maana atakapoinuliwa atawavuta wengi kwenda kwake. Naiona miaka ya kanisa lisilo la kawaida, hata mafrimasoni wakatae, hakuna atakayezuia. Dada mmoja akashikwa na mapepo nyuma ya basi ndiposa ibada, yakamkimbiza hata yamtupe nje ya gari. Bahati nzuri dereva akawahi akasimamisha basi, lakini dada alikuwa amesharuka nje. Wakamwahi makondakta wakawa wanamfuta vumbi. Dada amechafuka, majini yanataka yamuue. Madaktari wa mwilini, wa vitu vya mwilini wakaenda. Walipoenda wakatibu, wakaanza kuweka mikono yao kifuani, wakavua miguu yake viatu, wakavua na socks, wakawa wanampepea. Wengine wanasema BP imepanda, pressure imepanda, maana wana vipimo vya mwilini. Mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya basi nimetulia, nikaona hili ni shetani litaka kuleta ajali, na aliyekuwa anatafutwa ni mimi ili ajali itokee. Kwa nikawa nimetulia na hasira za Roho Mtakatifu. Ghafla Bwana akainua kwa ujasiri. Nusu dakika 15 zimepita, nikaenda nikakuta daktari mmoja anaongea, anamgeuza, anamgeuza, dada hana fahamu. Nikamwambia daktari, unaweza ukanipisha? Sikujua kwamba hapa kuna mwenzangu, kuna mkubwa zaidi yangu. Asante, naomba unisaidie. Sikusema mimi ni mdogo, nilitulia alivyosema, maana nilijua amegota, amegota. Nisikilize, huu sio wakati wa kugota, ni wakati wa kuendelea mbele. Huu sio wakati wa kugota. Kanisa chini kugota. Watu wakisema hakuna hela, Magufuli ametawala, amechukua hela, wagote wanasiasa, lakini wewe usigote, maana baraka zetu zatoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akanipisha, aliponipisha nikapiga magoti chini. Nilipopiga magoti chini nikasema, ewe pepo kifafa, ninakuamuru kwa jina la Wanataka vitu vya rohoni jioni hii ya leo. Naona wivu wa vitu hivi vya rohoni. Nataka viamke katika maisha yako. Hivi ndivyo vimenifikisha hapa nilipo, sio vitu vya mwilini. Mimi ni bure, si lolote, si chochote. Baba yangu ni yule pale, lakini vitu vya rohoni ndivyo vimenipa huduma iliyo hapa leo. Vitu vya rohoni ndivyo vimenifanya Mungu ameficha nilipo hapa leo, ni kwa sababu nang'ang'ana na vitu vya rohoni. Nataka vitu vya rohoni viamke katika maisha yako. Nisikilize, upako hakuna anayeweza kuzuia. Vipo vitu vya kuzuiwa, lakini sio upako. Watu watasengenya vitu vingine, lakini upako hausengenyeki. Maana upako umeanzishwa na ambaye hajawahi kukatishwa tamaa. Kwa hiyo watasengenya vya mwilini, watakuita mwembamba, umekonda, usijali. Ni kweli mwilini umekonda, lakini ndani yako kuna uzima, ndani yako kuna nguvu, ndani yako kuna ufufuo wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Watakuita wewe kafupi, sisi warefu. Nisikilize, utakuwa mfupi katika mwili, lakini huku ndani pamerefuka, huku ndani pamerefuka. Vitu vya rohoni vikiwa ndani yako, huku ndani patarefuka. Ndio maana Daudi mbele ya Goliati alikuwa ni mfupi, alikuwa ni kijana mdogo, lakini ndani yake alinenepa. Akamwambia Saul, asizimie mtu moyo, asizimie mtu moyo juu ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa, asizimie mtu moyo. Na watafuta wanawake wa Lifting Up Church watakaosimama waniambie, Pastor, asizimie mtu moyo. Na watafuta vijana watakaosimama waseme asizimie mtu moyo juu ya Mfilisti huyu ambaye hajatahiriwa, asizimie mtu moyo. Haleluya. Akashika akauliza, atafanyiwa nini yule atayekwambia nini juzi? Maombi yakamfikia mfalme, kakaja Daudi, asizimie mtu moyo. Ni mdogo katika mwili, labda watu wamekuona mdogo mwilini, una upungufu fulani, wewe huna gari, ni kweli huna gari. Haleluya. Wewe hujasoma, ni kweli hujasoma. Wewe huna mtoto, ni kweli huna mtoto. Wewe huna baba, wazazi wamekufa, ni kweli huna baba. Lakini nisikilize vizuri, asiye na baba ana baba wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ana baba asiye wa kawaida. Nimemuona akinifanyia vitu visivyo vya kawaida, na bado nina ndoto za ajabu. Wakati tumepanda ndege tunatoka Tel Aviv tunakuja Istanbul Uturuki. Juu ya ndege binti mmoja anayeorganize safari za kwenda makanisa yale ya Paulo Uturuki na kule Ugiriki, akaniambia, Pastor Okay, nataka na wewe nikupe nafasi hiyo uende Uturuki na Ugiriki ukatembelee makanisa ya Mtume Paulo yale ya Waefeso wa kwanza, Waefeso wa pili, ukayatembelee. Nani alijua Okay leo atakwenda ili akisoma Waefeso amefika Waefeso, ili akisoma Tesalonike amefika Tesalonike. Kwa nini? Vitu vya rohoni. Mwambie mwenzako vitu vya rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala usibabaike, hata watu wakuambie vyovyote vile, wewe nenepa katika ulimwengu wa roho, maana maisha ya sasa ya mashetani na majini yanahitaji vitu vya rohoni. Watu ambao wataamini Bwana, watu ambao watatembea na Bwana, watu ambao hawatakata tamaa, watu ambao hawatarudi nyuma, watu watakaoendelea mbele, ndio Bwana anaowatafuta. Jioni ya leo nataka uwe na hiyo roho, usimame kama Daudi useme, mimi sitarudi nyuma.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kikandamiza vipawa na karama, kila nguvu iliyokandamiza vipawa na karama, ni wakati wa urejesho, ni wakati wa kuamka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kilichozuia, kila kilichoshikilia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu iliyozuia katika jina la Yesu ikakamata vipawa, vipawa na
Tie jina la